Stephen Aziz Ki anakwenda kwenye nyavu mara 4, anakuwa MVP, anakuwa man of the match kwa leo. Nataka tuambie kiwango cha shemeji ulivyokiona, shemeji wa taifa.
Kwanza naweza nikamwambia watoto wa Mudi hizi tunarejesha kama walishikia vikombe, sisi tunawapa chai, kwa sababu kwenye mechi kadhaa kadhaa watoto wa Mudi Aziz Ki hajapata goli, walikuwa wanasema kiwango cha Aziz Ki tangia mchukue shemeji yao yule au dada yao Mobeto, walikuwa wanasema kiwango cha Aziz Ki kimeshuka. Sasa hapo nawarejeshea, kama walimpa chai, sasa nawarejeshea vikombe. Na hii Aziz Ki ukiwaambia kwamba ni fighter, ni fighter kweli kweli. Katika michuano ya FA tangia ianze, hakuna mtu yoyote, yani timu zote zilizokuwepo kwenye FA tangia ianze, hakuna mtu alofunga mechi moja goli 4, hakuna. Na hakuna timu iliyofunga mechi moja goli 8, hakuna. Hata ukizunguka kwenye ukanda wa Equator Afrika Mashariki na Kati, hakuna timu ambayo imefunga goli 8 mpaka kwa kina Manchester. Ni Yanga peke yake. Sasa kipigo cha paka mwizi hiki, mimi naona dhahiri kabisa kwenye fainali, naona kuna timu linakwenda kunikimbia mimi, kwa sababu hizi ni salamu kwa mtoto wa Mudi. Hakuna mtu ambaye tunampelekea salamu zaidi zaidi ya mtoto wa Mudi, kwa sababu nikiangalia nusu fainali, mtu ambaye nilikuwa na mahitaji kwa udi na uvumba na mali ni toto la Mudi. Mwisho wa siku amekopesha kopesha, anakwenda kukutana nale Singida Black Star. Sasa ni waombe wale dogo zangu Singida Black Star, naomba sikio wajifungisha hata magoli ya makusudi, ili mradi aingie mtoto wa Mudi kwenye mdomo wa mamba. Mimi najua kabisa JKT Tanzania kwa moto huu ambao nimempelekea moto huyu nani huyu nampiga debe wa stendi, na naona dhahiri kabisa mtoto wa Masau Bwire. Sijaelewa nusu fainali hii TFF wanakwenda kutupeleka timu kwa gani? Tunakumbuka TFF wanapelekaga mikoani. Sasa sielewi safari hii wanakwenda kutupeleka wapi, lakini najua kabisa tukikutana na JKT Tanzania, kwanza nakwenda kumuuliza mechi kwenye ligi kuu, mechi ya kwanza walicheza Chamazi, nimemkunguta moja tu, tulipokwenda kwa tukatoa sare. Sasa kwenye nusu fainali hii Masau Bwire ataenda kuonja joto ajiwe na hawa Stand United. Hiki kilikuwa ni kisasi, kwa sababu nakumbuka hawa Stand wapiga debe kabla hajaporomoka daraja walitufungaga goli moja kipindi hicho alikuwa na George nani alikuwa anaitwa Masawe, Masawe yule, walitufungaga goli moko. Sasa tukatoka tulikuwa na striker lile ambalo lilikuwa likitembea uwanjani linatamka mwili mzima lile linaitwa Moringa. Walitufunga goli moja, tukaondoka uwanjani kama mashabiki na wanachama wote tunalia. Sasa hawa Stand walipokuja leo kwenye robo finali walijua Yanga, ila hawakujua kama sisi tuna wachezaji wanahitajika na Manchester kina Mzize. Sasa mwisho wa siku sasa wanatuchokoza, tumewakunguta goli ngapi? Goli tatu, wanaturudishia. Aya, yani kumfunga Yanga ni sawa umegonga mzinga wa nyuki mawe. Angalia kifuru kumbi nilichomtimulia leo Singida. Nani wanaitwa? Stand wapiga debe. Na nimwambie enda akapelekea salamu kwenye championship kwamba bwana kuna wanaume kule wanagonga, wanapiga. Yaani wanaume ni hatari. Kwa hiyo Yanga hii naona kwenye kombe la Golden Knife. Naomba TFF nige makombe yangu kabisa, kwa sababu sioni mimi kwenye finali mtoto wa Mudi akiingia kwenye 18 zangu kwenye finali nitamkunguta, nitamgaragaza. Na hivi mpaka sasa naweweseka baada ya uwanja ule kuchimba chimba ameuhama wala ameingia Zanzibar kule. Mimi zaidi kabisa naona bado ana mawazo. Sasa kwenye finali mtoto wa Mudi namtaka kote. Lakini kwa kipigo hiki sidhani kama kikutana Singida anaweza akajifungisha hapa akanikimbia. Lakini wazungu hapa nasema no switch no turn, naomba tusikimbiane nikutane na mtoto wa Mudi. Sasa naomba rai, siku tukikutana na mtoto wa Mudi ili aweze kuja uwanjani, naomba tu TFF waandae jeshi likawachukue Bunju watuletee uwanjani. Vinginevyo anaweza akakimbia kama tarehe 8 kwa kipigo hiki kaka, watu waleta timu uwanjani. Angalau ule mgoli unaitwa fantastic. Uliona ule mgoli wa Aziz Ki ule? Ile inaitwa fantastic. Unajua fantastic wewe? Baba, mpaka nyavu zimechanika huko. Hii ni hatari kaka. Ile inaitwa mabomu ya atomic. Sasa ukisikia kwamba ile blockbuster one missile inayoizungumziaga ndio ile pale kaka. Kwa lete Debora, lete Debora. Sidhani kama ataleta timu kaka kwenye finali. Lete Debora. Lete Mpanzu, kuna Likanga Lombo mwalimu huko kaka. Hatari kaka. Yanga inapiga mabomu ya atomic aka fantastic kaka, ni hatari. Kwa mtoto wa Mudi mlete.